Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba bwana, makasiriko yanazidi kuendelea, ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuonekana kwamba muonekano wake ni mzuri, na tunaona hata Mange Kimambi aliweza kumsifia, na tukaona kabisa kwamba hata Team Zari nao pia wakaanza kuponda bwana. Sasa makasiriko bwana amehamia kwa Zari the Boss Lady. Hasa kaa nami mwanzo mwisho ufahamu kitu gani ambacho kimeweza kutokea, nami nitakujuza hapa then tutakuwa tuko pamoja. Sasa wakati kipindi kile ambacho nakumbuka Tanasha Donna Oketch alionekana katika muonekano fulani na alishakuwekea hapa habari kama unafuatilia vizuri tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuonekana katika muonekano tofauti, na tukaona watu wengi sana waliweza kumsifia hadi Juma Lokole akaweza kumsifia. Sasa kitendo kama hicho bwana kimeweza kumkasirisha Zari the Boss Lady, ambapo tunaona ameweza kuingia gym moja kwa moja. Bwana Zari kaamua kuingia gym na kuweza Zari bwana ameweza kuingia kwenye gym, na tunaona picha tuna ikimuonyesha, no, ilikuwa ni video clip. Sasa mimi nikaamua ku screenshot kutokana na taratibu za kikazi. Tunaona bwana Zari alikuwa amebeba chuma bwana, sijui la kilo ngapi ili maskini ya Mungu, akawa anaonekana kabisa kwamba yuko serious kabisa. Sasa bwana katika ile pose ambalo alikuwa ameweka Zari, kwa kweli tunaona sio masiara kabisa, akionyesha kabisa kwamba yeye bwana hafanyi vitu kama hivyo, hafanyi vitu vya surgery, hafanyi vitu kama hivyo lakini inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko serious kabisa, kwamba bwana anajaribu ku neutralize kitu fulani, yani kwamba lengo la Zari kufanya hivi ni kuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ni natural na ni mtu ambaye hatumii artificial things kuonyesha kwamba kuprove kwamba yeye ni beautiful kuliko wengine, kwa sababu tunaona Hamisa Mobetto shape yake kidogo Team Zari waliweza kumponda kwa kweli. Kama unakumbuka vizuri ile show ya Fally Ipupa, tunaona kama Fally Ipupa aliweza kumkataa fulani hivi, na kitendo kama hicho tunaona kabisa kwamba kiliweza kumpa motisha Zari the Boss Lady na kuweza kuanza kufanya mazoezi. Na mazoezi anayoyafanya hapa ndugu mpenzi mtazamaji, kuna mazoezi yanaitwa Kegel exercise ambayo ni mazoezi ambayo yanasaidia kuongeza shape na kuweza kuongeza figa ambayo itakufanya uonekane bomba, yani kukufanya tumbo liwe dogo, lakini pia kuongeza mahipsi na makalio kuwa mazuri, vitu kama hivyo. Yani nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo hayo mazoezi anayoyafanya yanaitwa Kegel, ambayo nimesha search katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia huko Google, na pia kujua kabisa kwamba anachokifanya ni kuongeza hips pamoja na au sio, nadhani shape au sio. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye Zari anajionyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ni tofauti kabisa na ambao wanaenda Uturuki. Kwa hiyo ni kama ni hasira, ni makasiriko ambayo yameonekana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati Tanasha Donna Oketch alivyoonekana kwamba bwana yuko good, au sio, anavutia na vitu kama hivyo, na inaonyesha kabisa kwamba ni mwanamke ambaye ni mrembo kiukweli, na kila mtu anamsifia kwa uzuri wake. Sasa yeye mwenyewe shape ya Tanasha Donna Oketch ni kama kiukweli watu wakawa wanajiuliza kwamba I say imekuwaje tena Tanasha Donna Oketch? Kwa mfano ukiingia katika page ya Tanasha Donna Oketch, kuna moja ya picha ambazo tunaona amepiga picha tofauti tofauti akionyesha figa matata na vitu kama hivyo, lakini pia kuna picha moja ambayo aliweza kupiga nayo, aliweza kupiga Tanasha Donna Oketch, lakini sasa hivi tunaona ni mtu ambaye anafuta haraka sana, yani ni mtu ambaye anafuta picha fulani ambazo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye hataki kabisa kuwa na picha katika page yake Instagram, lakini tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko serious na ana focus na kitu anachokifanya. Na tunaona kwa mfano picha iliyoposti Septemba 16, picha moja hatari mno ambayo kiukweli watu waliweza kupiga makofi na kuweza kushangilia kuona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri. Na hata Fahyvanny ambaye ni mke wa Rayvanny aliweza kuweka fire kwamba kiukweli mambo ni moto, ambapo tunaona wajane walichachuka, waliochachuka mweza madara Rayvanny kafeli wapi, kakwacha cha urembo kwenda kwa domo cha ijaba. Au sio? Yani Fahyvanny alipokuja kuongea kuhusiana na shape ya Tanashadonna Oketch, ikaonekana kwamba yeye ni kama ameingilia hii issue. Lakini pia ukiangalia hata Master T anasema yo, au sio? Hii inaashiria kabisa kwamba ni kali sana, au sio? Lakini pia hata kwenye wanaofanyaga hizi biashara za kuongeza mashape na vitu kama hivyo, na wenyewe pia wakaweza pia kuweza kuzungumzia kuhusiana na issue hiyo ambayo imeweza kuonekana, au sio? Na kingine inaonekana kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady ni kama ameamua sasa kuweza kuprove kwamba naye pia ni mtu wa aina gani, au sio? Na unajua anayefanya mazoezi ni tofauti ambaye anaweza kuenda Uturuki na kuweza kuongeza hizo vitu fulani fulani hivi. Na tunaona katika peji ya Team Zari waliweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Tanashadonna Oketch, na wakaweza kutoa vibwagizo vyao, na tunaona kabisa kwamba wakawa wanazungumzia kuhusiana na issue kama hiyo, au sio? Yeah, lakini ni yote all in all ni kwamba kumponda tu Tanashadonna Oketch kwamba she's not beautiful bwana kuliko Zari, unaona? Na ukiangalia vizuri na kama ni mfuatiliaji vizuri utakuwa unaelewa. Tunaona kabisa kwamba hata Diamond ule muonekano wa Tanasha ulimfanya kumvutia na kuweza kumuomba kuweza kukua katika video yake ya Nanzaje, kitu ambacho Tanasha alichomoa na kukataa kabisa na kusema kwamba haiwezekani, au sio? Na tunaona hii inaashiria kabisa kwamba Zari imeweza kumuuma roho. Yaani kitendo tu cha Diamond kumwambia Tanasha aweze kuwepo katika video yake na kukataa ni kitu ambacho kimemfanya Zari kuweza sasa kutengeneza mwili wake upya, na pia pengine linaweza kutokea hata dili lolote ambalo litaweza kumpa hata kazi hata video vixen. Sasa tunaona kuna picha moja bwana Tanasha aliweka picha fulani hivi amazing, akiwa amevaa nguo zake fulani hivi amazing, na naona kabisa hii ilikuwa ni noma kabisa. Sasa wakasema yes I know it's early but I mean, ilikuwa ni Oktoba 15, kama 2 weeks zilizopita. Wakasema yes she is so fly, please photogrid it with one she was anyway. Kwa hiyo wanasema kipindi kile kulikuwa na ujauzito na sasa hivi ni tofauti kabisa. Mkisema all these ladies wants papa attention, Lord have mercy. Kwa hiyo hata anachofanya Zari ni kutaka kupata tu attention kwa Diamond, au sio? Ni kutafuta tu attention kwa Diamond ili aweze kurudiana naye. Kwa wewe mpenzi mtazamaji, una lipi la kuzungumza kuhusiana na Zari kuingia katika gym na kuweza kufanya mazoezi? Je, anataka kupambana na Tanashadonna Oketch? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, kulike na pia kushare. Dondosha maoni yako, lakini pia karibu tena katika update zijazo ndani ya Mtoto Media.